Nakuletea njia tatu za kubana uke. Kama wewe ni mwanamke ambaye maumbile yako ni makubwa, ni kwamba unaposhiriki tendo la ndoa na mwanaume wako, mwanaume wako huwa hafurahii tendo kwa sababu maumbile yako ni makubwa. Sasa hizi ni njia tatu ambazo nakuletea ambazo zitakusaidia kuweza kuweka maumbile yako kuwa vizuri. Sasa kama hujanifollow, bonyeza ka alama ka kujumlisha haka ili uendelee kupata mafunzo ambayo naendelea kukuletea zaidi. Lakini kitu ambacho natakiwa kufahamu mwanamke, kuna vitu ambavyo huwa vinasababisha mwanamke aweze kuwa na maumbile makubwa. Sasa hivi vitu ni kati ya vitu ambavyo wanawake wengi huwa wanavichukulia poa. Katika kitu cha kwanza ambacho kinasababisha mwanamke uweze kuwa na maumbile makubwa ni kushiriki sana tendo la ndoa na wanaume tofauti. Hiki kitu mimi huwa kila siku nakiongea, lakini bali huwa napata watu wengi wanakuja, "Daktari, maumbile yangu makubwa, maumbile yangu makubwa." Acha kushiriki tendo la ndoa na wanaume tofauti. Still kwa mwanaume wako mmoja, alafu uone kama maumbile yako yatakuwa makubwa. Alafu mpeane muda wa kushiriki tendo, msio mnashiriki shiriki sana. Hii itasaidia kwa kiwango fulani. Lakini tena kwa mwanamke ambaye anapenda sana kulala na shahawa au mbegu za mwanaume, hii pia inaweza kusababisha kutanua ile misuli ya pelvic, ile misuli ya uke kuwa mikubwa na kutanuka. Lakini sasa mambo matatu ya kufanya ili uweze kubana uke wako ni mambo gani haya? Endelea kunifuatilia, lakini usisite kubonyeza aka alama kujumlisha. Video ijayo usiikose. Video ijayo usiikose, nimeiandaa kwa ajili yako.